Tanzania tunaendelea kufanya vizuri kimataifa kupitia vipaji vyetu. Ukiachana na soka music, sasa tumehamia kwenye graphic design and artwork. Wiz Khalifa ameview Insta story ya mwanadada graphic designer and artwork ambaye anafanya vizuri kabisa nchini Tanzania. Hapa tunamzungumzia Jory Fani. Jory Fani ni nani? Kwa nini ametengeneza nini ambacho kimemvutia Wiz Khalifa kwenda kuview? Tupo naye hapa. Jory Fani, mambo ni aje? Mambo ni vipi? Hebu tuambie ilikuwaje mpaka Wiz Khalifa kwenda kuview Insta story yako na ulitengeneza nini hiko?
Mi naitwa Jory, ni graphics designer Tanzania na East Africa. Leo katika kutimiza majukumu yangu niliamua kudesign poster ya kumbukizi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere. Baada ya kumaliza kudesign ile artwork kama kawaida, nikaiposti kwenye social media zangu ikiwepo WhatsApp na Instagram kwenye feed. Then nikaamua pia niweke kwenye Insta story yangu. Baada ya kuposti kwenye Insta story, kuna wasanii ambao mimi waga nakuwa na target nao, labda nataka nifanye kazi na msanii fulani wa nje au wa hapa Tanzania. Kwa hiyo huwa na tabia ya kuwa na watag. Sasa leo nikajikuta tu nimemtag Wiz Khalifa, Ruger na wasanii wengine mbalimbali ambao always nakuwa na approach nao na watag hivyo kwa namna moja ama nyingine. So baada tu ya kuposti ile poster nikatulia. Baadaye nikaja kuangalia walio view nikakuta ameview Harmonize. Harmonize sometimes huwa simtagi kabisa, ila ni mtu ambaye ni msanii ambaye anafuatilia sana story zangu. Kwa mara kwa mara nikiwa na post kazi ambazo ni nzuri anakuwa na view. Kwa hiyo nikakuta ameview nikafurahi. Kwa sababu ni msanii ambaye ana view, kwa hiyo sikushangaa sana ila pia nilifurahi. Nimekaa kama baada ya nusu saa nikaangalia, nikakuta ameview wasanii wengi hapa Tanzania akiwepo Billnass, Diva, Harmonize mwenyewe, alikuwepo DJ Scarlett, Joel Master. Ila baadaye kuangalia vizuri nikaona msanii wa Marekani ambaye ni rapper mkubwa anaitwa Wiz Khalifa, naye ameview story yangu. Kwa kweli nilikuwa shocked. Yaani kitu ambacho sikukitegemea kwa sababu yule ni msanii ambaye ana followers wengi milioni 40. Imagine ni watu wengi ambao wanamtag. Yaani mpaka amefikia hatua ya kuiangalia design yangu, kuangalia story yangu, means kuna kitu amekiona au labda ni njia mojawapo ya mafanikio. Si unanielewa? Kwa sisi watu ambao tunafanya designing au artwork, yaani mtu ambaye ni msanii au celebrity au companies akiview story yako ambayo inahusiana na design au akilike design yako kwenye page, lazima wewe ikufurahishe kwa sababu ni njia mojawapo ya mafanikio. Pia kuna wasanii mbalimbali ambao huwa wana view story zangu akiwepo msanii mkubwa hapa Tanzania Diamond Platnumz, also Romy Jons na wasanii wengine wengine. Kwa kweli mimi najivunia kwa sababu wasanii wengi huwa wana view story zangu, pia Nandy, ni wengi kuwataja wote inakuwa changamoto, lakini ni wengi. Ila kwa leo nimefurahi sana kuona Wiz Khalifa, rapa mkubwa Marekani na msanii mkubwa hapa duniani, ameweza kupitia story yangu. Yaani naona kama ni upendeleo fulani ambao Mwenyezi Mungu amenipa, so nafurahi sana. Naam. Malengo yangu mimi ni kuja kufanya kazi na celebrities wakubwa duniani pamoja na makampuni makubwa duniani kupitia hii career yangu ya designing, na namshukuru Mungu kwa kiasi kikubwa nimeweza kufanikiwa kufanya kazi na wasanii mbalimbali wa hapa Tanzania na kazi zangu pia zinaonekana. Yeah, pia kuna msanii mwingine wa Marekani ambaye huwa anaview story zangu ambaye ni Rotimi. Yeye ndo msanii wa kwanza kuwa anaview status zangu, kuwa anaview story zangu.
design zangu na muda mwingine huwa ana like mpaka tu personal activities, kama nikiposti video ikimpendeza huwa ana like, ana comment. Sometime huwaga tuna chat pia na yeye kwa kikazi, yani kama kuna kazi ambayo labda mimi naona inampendeza namwambia kwamba hivi na hivi designing hii tuifanye hivi, artwork hii tufanye hivi na hivi, yeye pia ananisupport. Kwa hiyo ni jambo ambalo namshukuru Mungu sana na nategemea kipaji changu kitafika mbali zaidi, kazi zangu zitafika duniani. Kwa wale watakaopenda kufanya kazi na mimi, wanaweza kunicheki kwenye social media. Instagram natumia Joryfanie1, X natumia Joryfanie na TikTok natumia Joryfanie DS. Pia kwa wale watakaotaka kuwasiliana na mimi WhatsApp, namba zangu ni 0713424626. Karibuni sana kwa design nzuri na za kimataifa.